Msitamke jina Yesu. Huko hatuhitaji hilo jina, kule tuna utawala mwingine. Namba 2, usiseme Israeli ni taifa la Mungu. No. Kwa hiyo ukiwa na mawazo hayo huko hautarudi kwenu salama, utakufa. Huyu rafiki yangu akamuuliza mchungaji aliyekaa naye kwenye kiti, bwana, sisi tunaenda kwenye kongamano. Akamwambia, huyu akamjibu in short, aliyekupa ticket hajakueleza unaenda wapi? Aliambia tunaenda kwenye, akamwambia basi wewe sikiliza tii unayoambiwa. Kumbe kulikuwa na wachungaji wa Tanzania wawili ambao ni wageni, hawajawahi kwenda huko. Na hao wote ni wa Kipentekoste. Amen. Kufika, yani katika hao wawili ni wa Pentekoste. Sijajua hao wengine, lakini wanaweza kuwa na wa Pentekoste wengine walikuwepo. Wamefika sasa. Kumbe wanatakiwa kwenda kuingia kwenye chumba kwanza cha utakaso. Wavue nguo, waingie kwanza kuoga, na kisha watoke kwenye kuoga waende kwenye ukumbi. Waanze masomo au mambo mengine. Kwenye kuoga lazima waoge na damu. Hawa wawili wakakataa. Wakasema hatusubutu kufanya hivi maana tuna damu ya Yesu, kwani tunaoga na damu ya watu? Kabla lazima mfanye. Mmoja akaropoka kabisa, mimi ni heri kufa kuliko niingia. Alikuwa ni mtu wa Pentecost la kanisa moja la Dar es Salaam, la Kibaha, sio Dar es Salaam. Akaanguka yule mtu akafa. Wakamwambia wewe usifanye jeuri. Akaanguka kweli akafa. Huyu wa Arusha huyu akasema, kafa mwenzangu. Akaona wazungu wamekuja na suti nyeusi na gloves, wakambeba. Na sanduku la jeneza liko karibu, likachukuliwa kaingizwa kwenye jeneza. Certificate of death ikaandikwa pale, ikawekwa kwenye sanduku. Jamaa alikuja, alizikiwa Tanzania. Imeandikwa amekufa na baridi. Kapata limoni, sio baridi imemua. Huyu akaogopa, kaoga. Moyoni anasema naoga na damu na mimi na damu ya Yesu. Lakini kaogopa kufa. Wakamwambia wewe tunajua umekataa kuamini, lakini angalia tutakushughulikia. Ndugu zangu, mimi naongea kitu ambacho kipo hapa hapa Arusha. Hello. Imefika mafundisho, wamefundishwa kwanza ndani ya makanisa, msitangaze habari za wokovu, muhakikishe mambo ya imani isihubiriwe, msitangaze habari za watu kumtubia Yesu na nini na kumkubali Yesu. Hakikisheni wale wahubiri ndani ya makanisa yenu wenye uamsho mnawazima, mnawafunga, kama hataki wafukuzeni. Muhakikishe hiyo na vitu vingi, na muhakikishe hata meza ya Bwana msifanye ile iliyoandikwa kwenye Biblia. Ikiwezekana hata mzime kwa muda mrefu.